Yes, tuko hapa na mzee mmoja wapo hapa ambaye amekuja kwenye maandamano, lakini cha ajabu na cha kushangaza mtazamaji wetu, huyu ni mmoja wa wazee ambao wana ulemavu, naweza kusema hivyo, mguu wake ni mbovu, ambao yeye atakuja kuelezea alipataje na hayo majanga. Mzee, shikamoo.
Yaani mimi nilipata kipindi cha ulemavu, kipindi cha Magufuli hiki, nilikuwa mzima kama wewe, lakini sasa nilipokuwa nafuatilia kwamba niombe msaada kwa mkuu wa wilaya, wakawa wananipiga picha tu, tutakusaidia, tutakusaidia. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, akasema tutakusaidia, ananipiga picha. Nilipofuatilia sana, nikakuta wasema wakazi watendaji wa kata watakupa mtoto, utakupa msaada, mwisho utakuta hamna kitu.
Nini chanzo hasa cha mguu wako kuweza kuharibika?
Walikuja majaribu tu kama maigizo, maigizo sio dingi la gari wala la baskeli, yalikuja maigizo tu, niliangukia kwenye moto, walikuwa watu baki tu.
Na ukawa umeenda kuomba usaidizi kwa serikali lakini haukupata.
Sikupata mpaka leo hii nimeacha kuwa magongo, niache wote, nimeamua kuja ni azimio mkubwa kwamba tuwe pamoja, hiyo pamoja na vyama, sibague wote kama baba wa taifa, kama hivyo kwa sema ubaguzi ni rangi, tuwe pamoja.
Mzee, wewe CCM CHADEMA?
Mimi ni CHADEMA, lakini sasa nimelilia hivyo kuona kwenye CCM hamna kitu, wanampiga picha tu.
CCM uliondoa, ulihama mwaka gani?
Nilihama kipindi cha hapa katikati mwaka juzi. Kuona hakuna kitu kinacho, hapo unapata shida, unakuwa kwa tabu, na zaidi hili na hamna kinachoeleweka. No. Unakuta wanaposema niombe msaada kwa wazungu, nasema mimi sina uwezo, maisha magumu. Nakwenda kwa huyu nasema maisha magumu. Unaona hapa kama nilivyo hapa, maisha magumu.
Umekuja kujumuika na kwenye maandamano haya, utakuwa
Nimekuja kuandamana kwa hawa.
Licha mguu wako mbovu.
Mbovu sio unasema najitahidi. Nijue mchungu kwamba kaka huyu anaugua.
Na huu mguu una muda gani tangu atakuja?
Una miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 6, miaka 6.
Na wote unaenda kuomba msaada lakini ukakosa.
Nimekosa kila kitu. Nimekosa kila kitu mjomba.
Bwana, nakushukuru sana mzee. Pole sana.
Yaani naona mbali, yaani ndio vijana muongoe pamoja na wananchi. Ndio, sio moja ya bado. Upate mwigo.
Kwa mzee, kwa kumalizia, CHADEMA unahisi ndio itakuwa ni sehemu yako sahihi ya kuweza kutatua hivi vitu ambavyo tunaviona haviendi katika sahihi?
Itakuwa sahihi kufuatana na kilio kikubwa. Wana kilio kikubwa, ndio maana wanaandamana.
Asante sana.